Tazama ELCT Karagwe Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment. Mfuatiliaji na mtazamaji wa chaneli yetu ya ELCT Karagwe Diocese, ninakusalimu. Uhali gani popote pale ulipo, nikikutakia heri kama kawaida ya mwaka mpya wa 2025. Tumekuja katika viwanja vya Nyaishozi na tayari tumefungua shule ambayo inaitwa Katarina Von Bora na inapatikana hapa hapa Nyaishozi. Nijitambulishe kwanza, mimi ni Mera Bubira Kashekwa, afisa habari wa Diocese ya Karagwe ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Lengo langu hapa ni kukukaribisha na kuwaita wale ambao nimeambatana nao kwa ajili ya kukuelezea hasa kuhusiana na shule hii kwa ujumla. Nitaanza naye katibu mkuu wa Dayosisi ya Karagwe ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, ni Mchungaji Jeremiah Rugimbana. Atakuja kwako na kukueleza kwa nini hasa tunakukaribisha kuja katika viwanja hivi na kumleta mwanao kusoma katika shule hii. Tutaendelea na mwalimu mkuu, lakini pia usisahau kwamba tutakuwa na mratibu wa elimu wa Dayosisi ya Karagwe, Madam Sofia Kanyamwenge, naye atakuja hapa kwa ajili ya kukueleza mengi. Mimi nitarudi nyuma ya kamera kwa ajili ya kukuletea hawa wote niliowataja mbele yako, na nitarudi kwa ajili ya kukuaga na kusema bye bye.
Ninaitwa Mchungaji Jeremia Mukurasi Rugimbana, ni mchungaji katika Dayosisi ya Karagwe ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania na ni katibu mkuu wa dayosisi. Dayosisi yetu inatoa huduma za kijamii katika nyanja zote, na kwa upande wa elimu hapa tulipo ni shule mpya ya msingi. Ni shule ambayo inaitwa Katarina Von Bora English Medium Primary School. Ni moja kati ya shule nne za msingi za Kiingereza zinazomilikiwa na Dayosisi ya Karagwe. Nyingine tatu ni Tegemeo English Medium Primary School, Imani English Medium Primary School na Tumshubire English Medium Primary School. Hii Katarina Von Bora inaanza mwaka huu, na kwa kuwa ni shule mpya tutaanza na madarasa ya awali mpaka darasa la tatu. Leo tarehe 6 mwezi wa kwanza 2025 ndiyo siku shule imefunguliwa, na kwa hiyo usajili unaendelea. Tutapokea wanafunzi wa kutwa na kulala katika madarasa hayo niliyoyataja ya chekechea mpaka darasa la tatu. Miundombinu iliyopo inatosha kwa ajili ya madarasa hayo. Tunazo ofisi ambazo zinatosheleza mahitaji, tuna madarasa yanayotosheleza mahitaji, tuna mabweni, kuna bweni la wasichana na la wavulana, lakini pia tuna miundombinu ya maji inayotosha. Tuna maji ya kuchimba borehole ambalo linafanya kazi, tuna visima vya kujenga zaidi ya vitatu, vyote vipo na tayari tunao walimu wa kuanza kutoa elimu hii. Shule inapatikana katika kata ya Nyaishozi na kuanzia maeneo yote ya kule Rugu, Chanyamisa kwenda Yembe kote huko kwenda Nyaishozi, Nyakayanja, maeneo yote haya kwa sasa hayakuwa na shule ya msingi ya Kiingereza ya mchepuo wa Kiingereza. Kwa hiyo hii ni kama nafasi nzuri kwa wazazi hasa wanaopatikana tuseme kwenye maeneo hayo kuona kwamba ni fursa wanaweza kuitumia kwa ajili ya watoto wao kupata elimu nzuri katika eneo la karibu. Na upekee tulio nao sisi kama Katarina Von Bora na shule nyingine zote za Dayosisi ya Karagwe, kwanza watoto wote, dini zote, imani zote, madhehebu yote wanakaribishwa kwa ajili ya kupata elimu. Lakini pia shule zetu zinatoa elimu ambayo pamoja na msisitizo wa ufaulu mzuri, bado tunasisitiza sana watoto kukua wakimjua Mungu, wakimjua Mungu. Huo ndio upekee wetu kama Dayosisi ya Karagwe, kwamba Academic performance iwe nzuri, lakini pia isiwe hiyo tu, bali pia watu wakue katika kumjua Mungu. Na hata tunapoajiri walimu wetu, tunaposisitiza maadili, tunataka mtoto akue tangu akiwa udogo wake hadi kufikia utu uzima, akue akiwa anamjua Mungu, akimtambua, akimheshimu, akimwogopa na kuzidisha upendo miongoni mwao, kwamba mtu ampende jirani kama yeye pia anavyojipenda. Asante sana na karibuni.
Kwa majina naitwa Mwalimu Ilinde Victor Ntambi, ni mwalimu mkuu wa Katarina Von Bora, shule ambayo inaanza mwaka huu 2025, shule ambayo inamilikiwa na Diocese ya Karagwe, ambayo shule hii tunaanza kwa mwaka wa masomo 2025 kwa madarasa ya awali, darasa la kwanza, lakini pia tuna nafasi za kuhamia kwa madarasa ya darasa la pili na darasa la tatu. Hivyo nipende kuchukua nafasi hii kuwakaribisha wazazi, walezi mbalimbali ambao wako maeneo mbalimbali ndani ya wilaya hii na nje ya wilaya hii kuwaleta watoto katika shule yetu mpya. Shule hii tunalea watoto katika misingi ya imani, taaluma bora na nidhamu safi, lakini pia tukiwa tunawatengenezea mazingira kumcha Mungu. Tunaamini pia mtoto mdogo ukimtengenezea mazingira kumcha Mungu akiwa mdogo, hatakuwa kwenye misingi mizuri ya elimu. Tunapokea watoto kuanzia miaka 4 kwa darasa la awali, lakini pia miaka 5 kwa darasa la kwanza. Nafasi za kuhamia zipo, lakini pia ni chache sana. Tunawakaribisha wazazi wawe kuwahi nafasi hizi. Tuna madarasa ya kutosha, tuna walimu safi waliobobea katika nyanja mbalimbali za kufundisha watoto, hasa watoto wadogo. Lakini pia tuna miundombinu mizuri ya maji na ambayo ni rafiki kwa mtoto mdogo. Tuna mabweni ya kutosha ya kubeba wanafunzi, tuna wanafunzi kulala kwa ustaarabu na kwa amani kabisa. Lakini pia tuna uongozi mzuri ambao tunashirikiana na ofisi kuu ya diocese kwa taratibu mbalimbali za uendeshaji wa shule. Shule yetu tayari tumeshaanza usajili wa wanafunzi mpaka sasa hivi tunaendelea na usajili. Tunawakaribisha wazazi siku 6 za wiki, Jumatatu mpaka Jumamosi, kuleta wanafunzi kwa ajili ya usajili. Tunategemea kuanza masomo rasmi tarehe 13 mwezi Januari mwaka 2025. Kwa hiyo wazazi na walezi wote ambao wana watoto tunawakaribisha shuleni kwa ajili ya kufanya usajili wa wanafunzi ili hiyo tarehe 13 tuweze kuanza. Nichukue nafasi hii kuwakaribisha wazazi wale ambao wanafikiria mtoto anaweza akapata elimu bora na malezi bora, wamlete Katarina Von Bora kwa ajili ya huduma ya elimu, nidhamu na hofu ya kumcha Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Ninaitwa Mwalimu Sofia Kanyamwenge, ni mratibu wa elimu Dayosisi ya Karagwe, na leo tupo katika shule yetu mpya ambayo imeanza sasa maeneo ya Nyaishozi. Ni shule ya msingi. Tutaanza kwa madarasa matatu, darasa chekechea, P1, P2, lakini pia darasa la kwanza, la pili na darasa la tatu. Tunapenda kuwakaribisha wadau wote wa elimu, wapendwa wazazi. Nafasi tunazo za kutosha na mazingira tumekwisha kuyaandaa vizuri na tumekwisha kuandaa timu ya walimu wazuri. Tunategemea kabisa kwamba tutatoa elimu ya kiwango cha juu kabisa katika mazingira yetu haya ya Nyaishozi. Kama kawaida yetu Karagwe Diocese huwa tunapenda kuwalea watoto wote kiroho, kimwili na kiakili. Hatupendi kumwacha mtoto katika eneo lolote. Kwa hiyo tumejipanga kabisa kuwalea watoto katika maadili mema, maadili ambayo yatawajengea msingi mzuri wa maisha, na tunategemea kabisa kwamba watoto wetu watakuwa ni wachangamfu, watakuwa wazuri, watakuwa wabunifu, na timu yetu ya walimu ambayo tumekwisha kuiandaa kwa kweli iko vizuri na iko tayari kwa ajili ya kuwahudumia. Tunatamani tuwapate watoto wengi, tuwapate watoto ambao tutaweza kuwahudumia ili tuweze kuweka mchango wetu katika ile eneo letu la Nyaishozi. Tunawakaribisha sana sana sana, na tumekwisha kufungua. Leo tumekwisha kupata wanafunzi wa kwanza siku ya leo, tunamshukuru Mungu. Tumepata watoto wazuri, tunaanza, usajili umeanza, tumefungua kwa ajili ya usajili na tunaendelea kwa wiki hizi za mwanzoni mwa mwezi wa kwanza 2025. Tunawakaribisha sana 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 sana. Karibuni sana, karibuni nyote, hatutawaangusha.
Unatazama ELCT Karagwe Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.